Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika kila jambo kwenye maisha yako. Yaani hata kama ni swala ambalo unaenda kutumia taaluma yako ya sheria, lakini ukifika pale mwambie Mungu, nasujudu kwako, wewe ndio mwanasheria mkuu, alafu nafuata mimi, naomba nipe vifungu, naomba nipe hekima, naomba nipe maarifa, niifanye kazi yako vizuri, alafu naendelea na kazi yako ya sheria. Hata kama we ni askari polisi, hata kama we ni mwanajeshi, hata kama we ni rais wa nchi, hata kama ni waziri, hata kama ni mbunge, hata kama ni yoyote yule, cha kwanza kabisa mtangulize Mungu namba moja, kabla ya kazi yako, kabla ya jukumu lako, kabla ya wajibu wako, halafu utaona mengine yatafuata. Ndio maana kitabu hiki tunachokisoma cha Biblia sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu. Haujasema hapo mwanzo malaika, hajasema hapo mwanzo fulani, hapo mwanzo Mungu. Mungu ni mwanzo wa kila kitu. Pale kwenye kazi yako mtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu, hata kama utapita katika majaribu makubwa, katika maji mengi, katika miale ya moto, na kuambia hautateketea.
Amen.
Hautateketea.
Amen.
Hautateketea.
Amen.
Mimi nataka nikwambie hautateketea. Mimi sikupi hadithi wala mashairi ya kusadikika, na kuambia injili ya Yesu iliyo hai, kwa sababu na mimi nimepita kwenye mazingira kama haya na ninaendelea kupita. Kinachonisaidia, nimemweka Yesu namba moja. Nimeamua ya kwamba kama kufa nife pamoja na Yesu, kama kupona nipone na Yesu, kama kuaibika niaibike na Yesu, kama kubezwa nibezwe na Yesu, kama kushindwa nishindwe na Yesu.
Amen. Amen.
Nitatembea na Bwana, nitakula na Bwana, nitafanya kazi na Bwana, nitakaa na Bwana, sitamwacha Yesu, nitatembea na Bwana. Huyo ndio kimbilio langu, huyo ndio msaada wangu, huyo ndio ngome yangu, huyo ndio mwamba wangu, huyo ndiye mwokozi wangu, huyo ndiye mtetezi wangu. Nyakati za shida anasimama kwa ajili yangu. Kuna nyakati wanadamu wanakimbia, lakini Yesu anabaki na mimi. Kuna wakati mke anaondoka, Yesu anabaki na wewe. Kuna wakati mume anaondoka, Yesu atabaki milele. Yesu atabaki milele. Vyote vinapita, lakini Yesu hawezi kupita. Paulo na Sila walipokwenda gerezani, hatujaona washirika wakiandamana kwenda gerezani. Tumemuona Yesu tu akimfuata gerezani, akienda kumfungua, akienda kumtoa. Wengine wote hawakwenda, wakasimama kwa mbali. Nataka nikwambie, hata akina Stefano walipopigwa mawe, wanafunzi wengine wote walinyamaza kimya. Alikuwa Stefano tu peke yake. Alipotazama juu akamwona Yesu, akaona uaminifu wa Yesu, akaona uweza wa Yesu, akaona mamlaka ya Yesu. Nataka nikwambie, tangulize Mungu. Simama na Mungu mwanangu, simama na Mungu.
Amen.
Usitishike na chochote. Usitishike na chochote. Amua kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.